Hakuna jambo linalomshinda Bwana, hakuna jambo lililo ngumu sana mbele ya Mungu wetu, na kwa hivyo tuna sababu ya kumwabudu, tuna sababu ya kumpa sifa, utukufu na hata heshima. Asante Mungu wetu na Baba wetu kwa kipindi hiki ambacho umetuwezesha kama jamii ya wapendwa ulioleta pamoja kwa ushirika Bwana, kukutana pamoja kupitia mitandao yetu asubuhi ya leo, tukiwa na kusudi tu moja peke yake ya kukuabudu Bwana na hata kulitukuza jina lako. Tunapolisoma neno lako asubuhi ya leo, Baba, ninaomba hata katika hali hii ya kukaa nyumbani mwetu, ukatuhimize, ukatupa nguvu ya kuzidi kuendelea katika wokovu. Kusipatikane hata mmoja wetu ambaye Mungu wetu katika sehemu wakati huu wa kutoenda makanisani atavunjika moyo ama akose kuwa mshirika, lakini wote Bwana utatushikilia, utatembea pamoja nasi na utazidi kutuhimiza. Asante kwa kipindi kizuri cha maombi, asante kwa kipindi kizuri cha kukuabudu. Mungu wetu, pokea sifa zote na hata shukurani asubuhi ya leo, katika jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini na kusema amen.
Amen.
Basi nataka niwaletee neno la Mungu kwa kifupi asubuhi ya leo. Tuna dakika kama 30 hivi za kuweza kulisoma neno la Mungu, na ningependa ufungue Biblia yako ama usome pamoja nami Mambo ya Nyakati wa Pili 20. Mambo ya Nyakati wa Pili from chapter number 20. Hapo ndipo tunasoma, na ninajua Mungu wetu atatubariki zote hata tunaposhiriki kwenye ibada ya siku ya leo. God bless you so much. All those who have joined, I'm excited to see so many people joining, and the Lord is going to bless us. Hallelujah. Amen. God bless you so much. Kwa hivyo tufungue Mambo ya Nyakati wa Pili 20 na tutaweza kusoma kutoka hapo. Aha. Aha. Hallelujah. Hallelujah. Naona tuna shida kidogo ya mitambo hapo, lakini najua Mungu wetu atatusaidia. God is going to help us. Aha, Mambo ya Nyakati wa Pili. Tutasoma 20 na tutasoma pale kuanzia 21 na tusome 22, na ninajua ya kwamba Mungu wetu ataweza kutubariki. Basi nilikuwa ninanena siku ya Wednesday ama siku ya Jumatano kwenye midweek service yetu, na nikasema ya kwamba wakati kama huu ambapo tumepata janga hili la coronavirus na mambo mengi yametokea, tunakaa nyumbani mwetu na hatujui itachukua muda gani kurejelea hali ile ya kawaida tena. Nikawa ninawaomba ya kwamba kusipatikane hata mmoja wenyu atakayevunjika moyo, na ni vizuri ya kwamba tuzidi kumtumainia Mungu wetu. Na tulisema siku ya midweek service tuliposoma Second Book of Chronicles chapter number 7 and verse number 14, tukasema mambo kama haya ambayo yametupata yanapotokea, kuna mambo ambayo tunaweza kufanya na yakabadilisha hali ya mambo. Wakati Waisraeli walipomaliza kujenga hekalu yao siku za mfalme Suleimani, na baadaye Suleimani akaenda mbele zake Mungu akamuomba akubali mahali pale Jerusalem pawe mahali pa maombi. Mungu akamtokea Suleimani na akamwambia, nimekubali mahali hapa katika hekalu hii itakuwa ni mahali pa maombi. Na sio hivyo tu, nitakapofungia mbingu kusiwe na mvua, ama kukawa na nzige katika nchi na kukawa na magonjwa kama yale ambayo tunayaona siku zetu, watu wangu wanaoitanishwa na jina langu watakaponyenyekea na kuomba, kutafuta uso wangu na kuondoka kwenye njia zao mbaya, mimi nikiwa juu mbinguni nitawasikia. Na tukasema siku ya Jumatano ya kwamba basi kuna mambo manne ambayo sisi kama Wakristo tunaweza kufanya kipindi hiki ambacho tunapitia janga hili ambalo limepata dunia nzima.
Kitu cha kwanza tukasema ni ile humbling ourselves ama kunyenyekea mbele zake Mungu, kwa sababu hatujui ni kitu gani ambacho kinaweza kuwa kimemkasirisha Mungu. Mwanadamu anapojitegemea, anapotegemea nguvu na uwezo wake na hata teknolojia kama zile tuko nazo, anaweza kupata ya kwamba haoni kama kuna haja ya kumtegemea Mungu tena, na jambo hilo linaweza kumkasirisha Mungu. Kwa hivyo tukaomba na tukasema ya kwamba ni wakati wetu tuwe wanyenyekevu mbele zake Bwana, na ili tukapata rehema za Bwana. Tukasema pia siku ya Jumatano, jambo lingine tunalotakiwa kufanya kwenye kipindi hiki ni kutafuta uso wa Mungu wetu, na tukitafuta uso wa Bwana Mungu wetu akiwa juu mbinguni, ataturehemu, atasikia kilio chetu na ataweza hata kuiponya nchi yetu. Tukasema pia wakati huu ni wakati mzuri wa kuomba, na wakati huu ni wakati mzuri sana wa kutafakari jinsi ambavyo tumetembea na Mungu kama watu waliookoka, na ikiwa kuna njia zetu ambazo hazijampendeza Mungu, tukamuuliza Mungu aturejeshe kwenye njia zake, na tukawa na wakati mzuri sana wa kutubu na kumwambia Bwana atusamehe yote ambayo yawezekana tumeyafanya na yakakosa kumpendeza Bwana. Lakini siku ya leo, asubuhi ya leo, kwa madakika machache ambayo tulio nayo, ningependa nikuhimize kwa sehemu ya tatu ya hiyo, na nikuambie ya kwamba kuna nguvu zinazopatikana kwa watu wa Mungu wanapomsifu na kumwabudu Bwana. Kwa hivyo my message this morning, ama ujumbe wangu asubuhi ya leo, ni jinsi ya kuachilia nguvu za Bwana kupitia kumwabudu na hata kumsifu asubuhi ya leo. Na tutaweza kuona tunapo kwa mioyo safi enda mbele za Bwana na kumwabudu na kumpa sifa hata wakati kuna shida, tutaona ni kitu gani ambacho kinatokea katika maisha ya Mkristo. Mimi husema hivi na niliambia watu wengine hivi ya kwamba hauwezi kujua ukali wa majani chai usipoyaweka kwenye maji moto. Na hiyo inamaanisha nini? Ya kwamba wakati tuko katika machungu, wakati tumeingia kwenye maji moto, ndio utajua Mkristo wa kweli ni nani, ndio utajua uhusiano wako na Mungu unaenda namna gani. Kuna wale wengine ambao labda pengine kama sasa vile tumeacha kwenda makanisani, ni kama tumewekwa kwenye maji ya moto, na utapata kuna wengine imani yao itafifia kabisa na hautawasikia tena. Kuna wengine, na Mungu atusaidie wasipatikane katika ushirika wetu, ambao labda pengine watakosa kuisoma Biblia yao, wakose kuomba, wakose hata kushiriki na hata kupigiana simu na wengine na kuhimizana, na ukapata ya kwamba imani zao zitaenda chini. Lakini nataka nikufunulie siri wewe uliye kwenye mtandao siku ya leo, na nikueleze kile ambacho tunaweza kufanya kwa pamoja, tukaliinua jina lake Bwana na tukaleta mabadiliko kupitia kumsifu na kumtukuza Mungu wetu. Tunaposoma Mambo ya Nyakati wa Pili 20 na kuanzia mstari wa 21, tuanzie 20 mahali ambapo nilikuwa nimetaja. Biblia inasema, "So they arose early in the morning and went out into the wilderness of Tekoa, and as they went out, Jehoshaphat stood and said, 'Hear me, O Judah, and you inhabitants of Jerusalem. Believe in the Lord your God, and you shall be established.'" Nataka ushike hiyo vizuri sana. Huyu ni mfalme Jehoshaphat ananenea watu wa Israeli wakati walikuwa wamekumbwa na shida kubwa ambayo nitaielezea. Lakini huyu mfalme anawaambia Waisraeli, "Hear me, O Judah, and you inhabitants of Jerusalem. Believe in the Lord your God, and you shall be established. Believe his prophets, and you shall prosper." Praise the name of the Lord. Mstari wa 21 anasema hivi, "And when he had consulted with the people, he appointed those who should sing to the Lord and who should praise the beauty of his holiness as they went out before the army and were praising, saying, 'Praise the Lord, for his mercies endure forever.'" Hallelujah. "And now when they began to sing and praise, the Lord set ambushes against the people of Ammon, Moab, and Mount Seir, who had come against Judah, and they were defeated." I am speaking this morning, ama ninaongea asubuhi ya leo kuhusu kuachilia nguvu za Mungu kupitia kumwabudu na kumpa sifa. Biblia inasema mfalme huyu Jehoshaphat katika siku zake ni mfalme aliyeheshimiwa sana. Biblia inasema alikuwa ni mtu mwenye hekima, ni mtu aliyetambuliwa, ni mtu ambaye alikuwa kwenye mamlaka, ni mtu ambaye Alikuwa na wadhifa wa juu sana, na wakati alipochukua mamlaka ya kuongoza watu hao wa Juda alikuwa na miaka kama 35 hivi, na akaendelea akiwa na sifa nzuri na akiwa na achievements ama akaweza kufaulu kwenye mambo mengi sana. Lakini towards his reign, Biblia ama kule mwisho alipokuwa akiendelea na kuliongoza taifa la Israeli na especially sehemu hii ya Juda, Biblia inasema ya kwamba kukatokea maadui waliokuwa wamezingira Israeli. Watu hawa ambao tunasikia walikuwa wa Mount Seir na sehemu zilizozunguka Juda, na wakafanya njama ya kuweza kumvamia mfalme wa Juda pamoja na watu wa Israeli na kuweza kupigana vita nao. Na watu hawa hawakuwa wengi sana, watu wa Juda hawakuwa wengi sana. Na unapotazama watu waliowazingira na waliokuwa wanaenda kuwavamia walikuwa ni wengi sana, kiasi ya kwamba ni jambo ambalo lingewatia hofu na liweze kuwasumbua mioyo sana, kama vile hata siku zetu kumetokea ugonjwa ambayo umeweka hali ya hofu katika maisha ya kila mmoja. Tunaposikia idadi ya watu inaongezeka, juzi katika Kenya tumekuwa 110 juzi, alafu baadaye ikapanda ikafika 120, na sasa kila siku saa 9 naona Wakenya wanategea tusikie kumeendelea namna gani. Na tunaposomewa habari za vile wengi wanaanza kupata ugonjwa kama huu, tunaendelea kupatwa na hofu na kushindwa tutaendelea namna gani. Lakini nataka nikutie moyo mtu wa Mungu ukiwa hapo nyumbani, na ninakuambia ya kwamba wewe una nguvu na uwezo wa kuachilia nguvu za Mungu kupitia kumwabudu na kumtukuza. Na Mungu wetu akiwa juu mbinguni, pamoja na mambo mengine ambayo tulisema siku ya Jumanne, atairehemu nchi yetu, atairehemu dunia. Biblia inasema Mfalme Jehoshaphat alipojua ya kwamba kuna mpango wa kuwavamia, alifanya mambo mawili ama mambo matatu. Tukishika hayo, Mungu wetu atatusaidia. Na hiyo ni ombi langu ya kwamba ukiwa kwako nyumbani, Mungu akusaidie. Neno hili likujenge imani na uchukue hatua. Mfalme Jehoshaphat, kitu cha kwanza alipopata habari kutoka kwa watu wake ya kwamba wanaenda kuvamiwa, watu wa Juda wanaenda kuvamiwa, Biblia inasema he decided to seek the face of the Lord. Yeye hakuchukua hatua tu, hakutumia mawazo yake, hakutumia akili zake na ujuzi wake na experiences zake. Biblia inasema he went to listen and to seek the voice of God. Akaenda kusikiza kutoka kwa Mungu, na akawa anamuuliza Mungu, si Bwana, wewe ndiye bado Mungu, wewe bado uko katika kiti chako cha enzi, wewe ndiye Mungu asiyeshindwa, wewe ndiye yule Mungu ambaye neno lako linasema ulikuwa hivyo pale jana, uko hivyo leo na utakuwa hivyo milele. Akawa na kipindi kizuri mbele zake Mungu na akamuuliza Mungu, nifanye jambo gani? Na ninataka nikuambie mtu wa Mungu, wakati huu especially ambapo tuko manyumbani, ni wakati mzuri sana wa kuwa mbele za Mungu na kuomba Mungu na kumwambia wewe haujabadilika. Hali ya hewa inaweza kuwa imebadilika, mazingira yanaweza kuwa yamebadilika, kunaweza kuwa kumetokea ugonjwa ambao hauna tiba, hauna kinga, ugonjwa ambao umesumbua dunia mzima, lakini wewe ungali uko Mungu ukiwa kwenye kiti chako cha enzi. It's a good time for us to seek the face of the Lord na kumuuliza Bwana, katika hali kama hii, Mungu wetu ungependa tuendelee namna gani? Jehoshaphat alipokuwa mbele za Mungu, Biblia inasema Mungu akamnenea, akamwonyesha kitu cha kufanya. Na ni ombi langu ya kwamba utakapokuwa kwako nyumbani na jamii yako, mahali ambapo umekaa, mahali ambapo ninasikia ni self quarantine ama tumejiweka nyumbani na ili tuondokee mambo ambayo yanafanyika kule nje. Wakati huu ambapo uko nyumbani, chukua hatua kama Jehoshaphat. Kuwa mbele zake Mungu na mwambie Bwana, wewe bado ni Mungu, wewe ni yule jana, wewe ni yule leo, wewe utakuwa hivyo milele. Wewe ni Mungu ambaye ni nanga yangu ya maisha, na ninapoteremsha nanga yangu katika maisha, siwezi kutingizika, siwezi kubebwa na pepo ama zile dhoruba za kiulimwengu. Wewe utanishikilia.
Mwambie yeye ndiye Simba wa Yuda asiyebadilika, ni yule anayekuwa Alfa na Omega. Pia anajua mwanzo wa kila jambo, lakini pia anajua mwisho wake. Na unapokuwa mbele za Bwana, sikiza Bwana anasema nini hata kuhusu shida ambayo tunaipitia. Jehoshaphat alipokuwa anasikiza kutoka kwa Bwana, Mungu akampa ushauri na akamwambia alitukuze jina la Bwana. Na Jehoshaphat alipotoka mbele za Mungu alifanya jambo ambalo kwa macho ya watu wa kawaida linaweza kuonekana kama la kijinga. Ni mtu aliyekuwa na jeshi, lakini Biblia inasema ya kwamba akachagua waimbaji. Na Mungu abariki jamii hii ya mchungaji Manase sana, kwa sababu wamebarikiwa sana katika kutuongoza katika kumwabudu Bwana. Jehoshaphat hakuchagua jeshi, Biblia inasema alichagua waimbaji, the best musicians, wale waliokuwa wanajua kuimba, hao ndio aliochagua. Akachagua waimbaji wazuri kama wale tuko nao kanisani na wale wengine ambao wanatutazama kwenye mtandao, na akawaweka mbele ya jeshi. Alipowaweka mbele ya jeshi, hawakuwa waimbe mambo mengi, na ninafurahia Mungu kwa sababu ya hii. Hawakuwa waseme mambo mengi sana, na ninakwambia ili Mungu afanye kazi, for God to act, sometimes we don't need to do so many things. We just need to stand still in the presence of the Lord and see the deliverance of the Lord. Yeye hakuambia wafanye mambo mengi, hakuwapea wimbo uliokuwa mrefu sana, aliwapatia wimbo uliokuwa mfupi sana. Na Biblia inasema aliwaambia in verse number 21, and when he had consulted with the people, he appointed those who should sing to the Lord, those who should sing to the Lord, and who should praise the beauty of his holiness. Wale ambao wanajua kumtukuza Mungu na wale wanaojua kumtukuza in the beauty of his holiness, katika utakatifu wake na ukuu wake Mungu. Alafu akawaambia hivi, and as they went out before the army, they were singing. Watu hawa ndio waliowekwa mbele ya jeshi. Na nashukuru Mungu ya kwamba waimbaji wetu mara nyingi hata katika kanisa hawa wanafika kwanza, na najua siku ya leo Mungu ametusaidia, wamekuwa online ili waweze kutuongoza katika kumwabudu Bwana siku ya leo. Na walikuwa na vifungu viwili peke yake, walikuwa wanaimba hivi: praise the Lord for his mercies endures forever. Na hiyo ndio ninataka iwe ni wimbo wako wa wiki hii. Praise the Lord for his mercies endures forever. Yaani tumtukuze Bwana, mshukuruni Bwana kwa sababu fadhili zake ni za milele. They were just singing those two. Na naambiwa hapa in King James Version, nina Phyllis hapa ambaye ananisaidia na amenipea Biblia ya King James Version. Mungu akubariki sana Phyllis. King James Version inasema hivi: give thanks to the Lord for his love endures forever. Mwambie yule yuko karibu na wewe, isipokuwa Mama Mwaniki, naona uko peke yako hapo mkiwa na Emily Kabuga na ndugu Elias, nyinyi mnafanya kule kwa kambi, kwa hivyo mko peke yenu. Lakini neno la Mungu linasema give thanks to the Lord, that is your portion for this day, for his love endures forever. Praise the name of the Lord. Yaani mshukuruni Bwana kwa sababu fadhili zake ni za milele. Hivyo ndivyo Jehoshaphat aliambia waimbaji watangulie mbele ya jeshi, waende wakiimba hivyo. Na nataka nikuambie hivi, mtu wa Mungu, katika hali hii tunayoipitia, na ni vizuri kufuata mashauri ambayo tunapewa na wataalamu, ni vizuri kufuata mashauri tunayopewa na Ministry of Health, lakini even as we do that, let us not stop praising the Lord. Tusikome kumtukuza Bwana na kumsifu Mungu wetu. Jehoshaphat aliambia jeshi, enendeni mbele, enendeni, aliambia waimbaji, enendeni mbele ya jeshi hili, na mkiwa mbele ya jeshi, mkiongoza jeshi. Of course wanajeshi walikuweko and they were doing what the army does. Walikuwa na silaha zao za vita, walikuwa na wale viongozi wao wa kuweza kupigana, lakini wakaamua katika vita hii tunataka tuongozwe na kumtukuza Mungu. Na hili ndilo ombi langu, ewe ambaye ni mshirika wa kanisa letu na ewe ambaye unatufuata kwenye mitandao, na nashukuru Mungu kwamba ametupa washirika wengi ambao wengine wako nje ya nchi ya Kenya. Ujumbe wangu kwako ni hivi: Wacheni tumtukuze Bwana. Pamoja na humility ambayo tuliongea Wednesday, pamoja na seeking the face of the Lord, pamoja na prayer, pamoja na turning away from our wicked ways. The fifth thing that I'm saying we need to do in this season is praising and worshiping the Lord. Biblia inasema walipoenda mbele za Bwana. Verse number 21, Second Chronicles, wale wamejiunga nasi pale nyuma tunasoma Mambo ya Nyakati wa Pili 20 na mstari wa 20 na 20 kwenda mpaka 23. Biblia inasema hivi, mstari wa 22, when they began to sing and to praise, walipoanza tu kuimba na kusifu, when they began to sing and to praise. And I want to believe God that this is a week that you're going to devote to singing and praising the Lord. When they began to do that, walipoanza tu kumwimbia Bwana na kumtukuza. Hebu ona, the Lord set ambushes against the people of Ammon. Mungu mwenyewe akaingilia watu wa Amon ambao walikuwa wanamuattack Jehoshaphat na watu wake wa Juda. Kwa hivyo what this means ni ya kwamba, and I want you to get this, child of God, when they started worshiping the Lord na wakaanza kumwimbia Mungu, instead of doing what they should have been doing, kile walitakiwa kuwa wanafanya, walitakiwa kuwa wanaachilia marisasi, walitakiwa kuwa wanaachilia makombora. Instead of doing what they were supposed to be doing, the Bible says they decided to sing. Now, this is very interesting. Walipoanza kumwimbia na kumtukuza Mungu, Mungu akasikia sifa za mioyo yao, akasikia ibada ya mioyo yao, na akachukua nafasi yao kufanya kile ambacho wangekuwa wakifanya. As they were praising God, God started doing what they should have been doing. This is powerful. Praise the name of the Lord. They should have been fighting, lakini wangekuwa wanapigana, lakini badala ya kupigana wakachagua tutamwabudu na tunamtukuza Bwana. Kwa hivyo walipoanza kumtukuza na kumsifu Mungu, Mungu akachukua nafasi yao, yeye akaanza kufanya kile wangekuwa wakifanya. They were supposed to be fighting. Na Biblia inasema God set ambushes against the people of Ammon. Now, ambush kwa Kiswahili sijui ni kitu gani, lakini nafahamu ya kwamba ni ile kama sasa jeshi linaenda kuattack upande huu, ninaonanga jeshi lingine linaweza kujificha kule njiani harakati, alafu wakati mnapita ndio muende mkaattack kwa bila kukujua, mnashtukia ya kwamba mumeingiliwa. Hiyo ndio ambush. So God set an ambush. Na hii ambush ni kumaanisha an attack that is unexpected, kwa sababu wewe unaenda njia hii ili uende ukapigane upande huu, na adui anakutoka kando, alafu anakufumania. That is what God did to the people of Ammon. As the Israelites, watu wa Juda, walipokuwa wanaongozwa na watu kumsifu na kumtukuza Mungu, Biblia inasema Mungu akachukua nafasi yao kuwapigania. Kwa hivyo nataka nikwambie, tukimsifu Bwana, tukimtukuza Mungu wetu katika hali hii ambayo tunatakiwa kuwa na hofu nyingi, tuchague ya kwamba hofu haitatufinya chini, hofu haitatuvunja moyo, lakini huu ndio wakati wa kumsifu na kumtukuza Mungu. The Lord is going to take what we should be doing. I know we should be doing a lot of things to get out of this calamity. Scientists are supposed to be doing a lot of research kupata dawa ya ugonjwa huu, and God will bring this to an end in the name of Jesus. I believe strongly in my heart ya kwamba tukimtukuza Mungu wetu na tumusifu, tuseme hata katika hali hii wewe ungali Bwana, hata katika shida hii haujabadilika, wewe bado ni Mungu, hata katika problems ambazo tunazipitia na idadi ambayo imepanda sana duniani, haujabadilika, wewe ni Mungu.
Amen.
Our God is going to fight our battles. Brother Joseph, ukiwa Katani, Mungu atakupigania. Dada wetu Emily, ukiwa kule upande wa South Sudan, our God is going to fight for you. I want to tell you, Brother Ngugi, ukiwa South B, our God is going to fight your battles. Aha, dada wetu Elizabeth, Wayua pamoja na mume wako Jacob, ninawaona mkiwa Katani, and I want to tell you our God is going to fight your battles. Mary Njoroge ukiwa Dadaab, ninakuona unatutazama this week. Just choose to worship God, choose to praise the Lord, choose to give him praise, glory and honor. And our Lord, nyakati za Jehoshaphat, the Bible says he set an ambush against the people of Ammon. Ukiendelea hapo, hii verse number 22 inasema he set an ambush against the people of Ammon, Moab and Mount Seir, who had come against Judah, and they were defeated. That is powerful. They were defeated. So God set an ambush against them, lakini pia akawashinda. Na ninataka kusema hivi, wakati huu tunapochagua kumwabudu na kumtukuza Mungu wetu, Mungu atachukua nafasi yake na atafanya kile ambacho kitakuwa ni cha msaada kwetu. If it is eliminating coronavirus, God is going to do that. If it is bringing a vaccine that will help in curbing the spread ama kuzuia ugonjwa huu kuenea, Mungu wetu anaenda kufanya hivyo. Ikiwa ni dawa kupatikana, Mungu anaenda kufanya hivyo. Lakini pia Mungu ana uwezo wa kuiondoa altogether. Na nashukuru Mungu kwa sababu tulikuwa na ugonjwa wa SARS, tulikuwa na wa MERS mwaka wa 2013, mwaka wa 2012, mwaka wa 2003, mwaka wa 2012, na mwaka huu tuna hii coronavirus ambayo inasumbua watu wengi, but they don't come to last. These are the things ambazo tunasema ninapopitia, as I pass through the shadow of death. Inakuanga ni mapito, ndugu yangu, dada yangu, inakuanga ni mapito. So we are not in this situation to stay. It is a situation that is passing. And I want to believe that this will come to pass. But as it comes to pass, our God will deliver you. And as we were sent, there's a verse tulitumiwa juzi na Phyllis ya wana wa Israeli walipohesabiwa na Musa baada ya shida nyingi walizozipitia, and when they reached the other side, none of the Israelites was missing. And I want to believe that none of you will be missing even as we go through this crisis ya coronavirus, because our God is a good God. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo tunashukuru sana kwa sababu ya kila mmoja wenyu. Nina mambo 8 ambayo yanahusu kumsifu na kumtukuza Mungu, na hiyo ndio tutakuwa tutaangalia. Tutaangalia 4 on Wednesday, tutaangalia ingine 4 on next week. Four things that happen when you worship and you praise the Lord. Lakini kitu cha kwanza ushike kutoka kwa somo la siku ya leo ya kwamba tunapomwabudu Bwana, as Jehoshaphat na ami yake walikuwa wanaongozwa na wimbo wa sifa kumtukuza na kumuinua Mungu wetu. Biblia inasema Mungu akachukua nafasi ya kuwapigania. Na ombi letu ya asubuhi ya leo ni ya kwamba Bwana atupiganie. Bwana asifiwe sana. Our prayer this morning is that God is going to fight our battles and that the Lord is going to get us safely through this situation. Hii hali yote tunaenda kuipitia na ninajua Mungu wetu atatusaidia. Hakuna hata mmoja wenyu ambaye atapatwa na hali hii. Hakuna hata mmoja wenyu ambaye atakuwa akikosa baada ya shida hii, kwa sababu Mungu anaenda kuwahifadhi. Kwa hivyo naona tumepewa dakika 4 na mitandao yetu ili mkutano huu uishe, lakini kwa sababu hatuwezi maliza bila kuomba, ningeomba ya kwamba tutaingia session number 2 na ubaki pale pale kwenye mitambo, alafu tutapata nafasi nzuri ya kuomba pamoja. Lakini tunapofanya hivyo, tafakari yale yaliyofanyika siku za Jehoshaphat kwa kumsifu tu na kwa kumtukuza Mungu. Biblia inasema Mungu akawapigania, akachukua nafasi yao na akawa wa kuwashindania katika vita hiyo. Na katika siku zetu, wiki hii, nataka tuwe na nafasi mzuri ya kumsifu tu na kumtukuza Bwana, na ninajua Mungu wetu atatushindania na atatuokoa katika janga hili, na hakuna hata mmoja wetu ambaye atakuwa na tatizo la ugonjwa. Kwa hivyo chukua nafasi, mshukuru Mungu as we get into the next session ya maombi yetu. Chukua tu nafasi nzuri umshukuru Mungu mahali ulipo. Wale ambao ni familia kama Beatrice, mkiwa pale nyumbani, anzeni tu kumshukuru Mungu na kumwambia ya kwamba wiki hii iwe ni wiki ya kuwasaidia kumwabudu na Mungu wetu aweze kuwapigania. Ndugu Regan na familia yako ninawaona hapo, anzeni tu kumshukuru Mungu mkiwa pamoja. Ninaona dada wetu Mary akiwa na watoto pale akina Keisha, anzeni Ni tu kumtukuza Mungu na kumshukuru Mungu kwa sababu ya kile Bwana anafanya. Ninaona ndugu Joseph Eliaf na Mary Njoroge mkiwa mahali muliko, na hata ndugu yetu Moses, naona Moses amejiunga nasi pia. Mungu akubariki sana ndugu Moses. Mshukuru tu Mungu kwa sababu ya kile ambacho anatenda. Ndugu Richard na dada Berita mkiwa mahali mulipo, na mama Kang'ethe na Pastor Jane mkiwa kule Njolo, ndugu Fulex ukiwa mahali uliko, anza tu kumshukuru Mungu na kumwabudu. Ninaona pale John mdogo kule Njolo pia ako katika ibada hii. Anza tu kumshukuru Mungu mahali uliko, alafu tutaingia kwenye kipindi cha pili na tukaweza kuomba kwa pamoja tukimshukuru Mungu wetu kwa sababu ya neema na hata fadhili zake. Kwa hivyo Mungu wetu awadumishe, Mungu wetu awalinde. Tunapomwabudu, tunapomtukuza, Bwana anaenda kupigana vita zetu katika jina la Yesu Kristo. May the Lord bless you as we get into the next session. Amen. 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 Hapa hatujaseti mzuri, jua ni kali. Ngoja tusongeshe huko kwanza. Hapa tutakuisha tu. Sasa ni vizuri tu notice vile tutakuwa tukifanya, tunajuange pale.
Waymaker, miracle worker. Nilikuwa nimeona hapo my former classmates.
Nimeona hata John mdogo, nimeona John mdogo amejoin kutoka Njoro.
Nilipost kwa nini? Nilipost kwa WhatsApp yangu. Tosh, kwani akwangi kwa group? Akwangi kwa group ya Katani.
Nataka kujoin. Hallelujah. Wako wapi hawa watu? Hii kitu mimi naweza ilipa iendeleange uninterrupted. Hallelujah. So we'll acknowledge them now.
Unmute.
Hallelujah. George nakuona na jamii. God bless you so much. Thank you, Brother Eddie, for helping the family to tune in. Aha. Amen. Amen. Naona tumerudi.
Tulikuwa na over 20 people.
Eh? Amen. Amen.
Ongeza.
Hallelujah. Beatrice, naona bado umeshikilia Second Chronicles chapter number 20. Mungu akubariki sana mami. Nashukuru kukuona mkiwa na mchungaji, mama mchungaji. Bwana akubariki sana. God bless you. Nyinyi ndio mtakaoongoza tunapomtukuza Bwana Mungu wetu atatupigania vita hii. Irene, Mungu anapotukuzwa na kusifiwa anachukua nafasi ya kutupigania, na katika janga hili Mungu wetu atatupigania, na ninajua zote tutafaulu katika jina la Yesu Kristo.
Sara Wanjira.
Aha. Naona Sara pia amejiunga nasi akiwa kule Katani. Mungu akubariki sana. Amen.
Moderate.
Aha. Amen.
Vera. John Safaris.
Amen.
John Safari.
Aha. Naona John Kang'ethe wa Safaris amejoin sisi pia. Mungu akubariki sana John. Huyu ni John, tunamuitanga John Wanamanga. Hii ni mzuri kwamba katika ibada hii tuna watu wengi sana. God bless you. Naona dada yetu Vera kutoka Eldoret pia yuko pamoja nasi. God bless you. Thank you again, Sister Emily, for coming back all the way from South Sudan. May the Lord bless you. Aha. Basi nafikiri mahali ambapo tumesoma, kwa wale ambao wanajiunga nasi, wakati huu tulikuwa tunasoma Second Book of Chronicles chapter number 20. We started verse number 21 na tulikuwa verse number 23. Biblia inasema katika huo mstari wa 23 ya kwamba mstari wa 22, when they began to sing and to praise, the Lord set ambush against the people of Ammon, Moab and Mount Seir, who had come against Judah, and they were defeated. Watu hawa wakashindwa. Verse 23 inasema, for the people of Ammon and Moab stood up against the inhabitants of Mount Seir to utterly kill and make an end of the inhabitants of Seir.
They helped to destroy one another. Biblia inasema watu wa Juda hawakupigana hata kidogo. Kile walichokifanya ni kumtukuza na kumsifu Mungu. Na walipokuwa wanamsifu Mungu, Biblia inasema Mungu akaweka mtego dhidi ya adui wao ambao walikuwa wanakujia. Na sio hiyo tu, pamoja na kuweka mtego kati ya wale waliokuwa wanakuja kuattack watu wa Israeli, Biblia inasema watu hawa wakagawanyika, wale wa Moab na Seir wakaanza kupigana na wale wengine, and they helped in finishing one another. Kumaanisha ya kwamba kupitia tu kumsifu na kumtukuza Mungu unaweza ukapitia hali kama ile tuko naye na ufike mwisho ule mwingine haujadungwa sindano hata moja. Utapitia hali hii na korona itaisha na hautakuwa umeenda hospitali. Utapitia hali hii, korona itaisha, hautakuwa umekosa chakula cha kukula ukiwa nyumbani. Biashara zitarudi chini ndio, lakini hautaenda njaa, kwa sababu Mungu anaenda kukuhifadhi kwa kumtukuza tu na kumsifu Bwana. Mungu anaenda kukuhifadhi, na hata baada ya janga hili lote kuisha, wewe utakuwa bado unamtukuza Mungu. Praise the name of the Lord. Biblia inasema pale mwisho, ukisoma mstari wa 24, Biblia inasema when they came to a place overlooking the wilderness, they looked towards the multitude, and there were dead bodies fallen on the earth, and no one had escaped. And this takes you back to Psalms 91, mahali ambapo Biblia inasema 1,000 will fall on your side, but God will keep you. So I want to believe ya kwamba Mungu wetu anatuhifadhi kila mmoja wetu. Wewe ukiwa hapo nyumbani, wewe ukiwa South Sudan, wewe ukiwa Dadaab, wewe ukiwa Kakuma, wewe John ukiwa Namanga, ninajua biashara zenyu za watalii zimeathiriwa sana. Mkiwa na ndugu Regan ambaye mnafanya tourism, ninajua biashara zenyu zimerudi chini, pamoja na watu kama Phyllis ambao wana organize events.
Na mimi.
Ninajua there are no events to be organized, there are no tourists to be hosted. I was speaking to Brother Regan siku ya jana, maana tulienda kupumzika na yeye pale Katani kanisani, tukiwaza na kuwazua mambo haya yatakuwa namna gani, na akaniambia vile ambavyo biashara zimerudi chini, lakini ninataka nikuhakikishie, endelea tu kumtukuza Mungu na kuliinua jina lake. Mungu wetu anaenda kukushindania. Hautalala njaa. Biashara zinaweza rudi chini, lakini hautakosa kulipa rent. Hata watalii wanaweza kuwa hawakuji, lakini hautafukuzwa nyumba, kwa sababu Mungu anasema watu hawa wa Juda walipofika upande ule mwingine, hakuna hata mmoja wao ambaye alikuwa anakosa. Lakini Biblia inasema they were surrounded na watu ambao walikuwa wameangamizana wenyewe. So I want to pray that God sustains you and God keeps you. Na hata wakati tutapitia jambo hili, tutakapokutana makanisani mwetu tena, tutakuwa na jambo la kumtukuza Mungu na kumsifu tukisema asante, kwa sababu wakati wa janga la korona Mungu uliweza kutuhifadhi. Kuna mambo 8 ambayo nimesema tutakuwa tukishiriki kuanzia siku ya Jumatano. Ningekuomba ya kwamba usikose kufika kwenye ibada yetu ya kumwabudu Bwana. I'll be talking about how praise gets our focus out of us and helps us to focus on God. So there are 8 things. Kuna mambo 8 ambaye nitakuwa nikikueleza kuhusu kumwabudu na kumtukuza Bwana yanayofanyika katika maisha yetu. Pamoja na kupiganiwa na Mungu, kuna mambo yanafanyika ndani ya roho zetu ambayo ni vizuri ujue na Mungu akusaidie tunapozidi kumwabudu. Kwa hivyo, kwa sababu tulikuwa na saa moja la kufanya hivi, ningependa niwashukuru sana wote ambao mumeweza kuhudhuria, na tunapoenda kupata ombi, hata tukimwambia Mungu katika hali hii, wewe bado ni Mungu, tutazidi kukuabudu. Ningependa ya kwamba nikutie moyo na nikuambie ya kwamba usikose kuhudhuria ibada zetu. Tunaweza kuwa na shida ya mitandao hapa na pale, lakini Mungu wetu atatusaidia. Kwa hivyo nina acknowledge wale wote ambao mmefika kwenye ibada ya siku ya leo, na nitaomba ya kwamba tuombe pamoja kwa ajili ya neno hili, alafu nipate nafasi ya kuwaletea tangazo moja ama mawili, na baadaye tukaweza kufunga ibada yetu. Funga macho yako mahali ulipo, tuweze kumuomba Mungu kwa pamoja, na Mungu wetu atatubariki.
Mungu wetu na Baba wetu, tunakushukuru sana asubuhi ya leo. Twalipa sifa, utukufu na heshima jina lako, tukisema wewe ni Mungu asiyebadilika, Mungu asiyerudi nyuma, utabaki kuwa Mungu hata katika hali ambayo tunaipitia. Jehova, wewe utabaki kuwa Mungu. Na ninaomba asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo, wapendwa wote ambao wametumia wakati wao, wametumia bundles zao kwa ajili ya kuingia kwenye ushirika huu na kulisikiza neno lako Mungu wetu, ninaomba ya kwamba kwa sababu kuna nguvu katika kukuabudu wewe, na tunapokupa sifa, tunapokupa utukufu, Mungu wetu na Baba wetu, unaingia kwenye vita zetu na kutupigania. Ombi langu nikiwa mtumishi wako asubuhi ya leo ni ya kwamba utapigania wapendwa hawa wote. Yawezekana kuna wengine biashara zao zimerudi chini, kuna wengine ambao kazi zao zimerudi chini, wengine hawajui watalipa nyumba namna gani, wengine hawajui watapata chakula namna gani, lakini wewe haubadiliki, utabaki kuwa Mungu. Naomba Jehova, tunapozidi kukutukuza na kukuinua, maana sababu ambayo imefanya tufike hata kwa ibada ya siku ya leo, Jehova, ni ili tuliinue tuna tulitukuze jina lako. Tunapofanya hivyo, Mwokozi wetu, ninaomba utupiganie kila mmoja wetu, tupiganie. Sijui ni kitu gani kila mmoja wetu anachokipitia, lakini jambo moja Mungu wetu ninalolijua ni ya kwamba wewe haupungukiwi, nguvu zako ni imara na uwezo wako ni imara Bwana. Kwa hivyo tupiganie kila mmoja wetu. Wale biashara zimerudi chini Bwana, wapiganie. Wale ambao chakula kimepunguka nyumbani, wapiganie Jehova. Wale ambao wanaorganize events kama Phyllis, wa tourism kama Regan na hata John, wapendwa hawa ninaomba uwashikilie. Hata wakati huu ambapo hatuna watalii, Baba, bado utawashikilia. Wale wapiga biashara ndogo ndogo kama vile ambavyo wengi wetu Bwana katika kanisa letu tunafanya, Jehova utatushikilia. Wapendwa wetu ambao wanafanya kazi na kusaidia wale ambao wameathiriwa na hali mbalimbali, dada yetu Emily akiwa kule South Sudan, na hata ndugu Eliab akiwa Kakuma, Mary Njoroge akiwa Dadaab. Jehova, ninaomba washikilie wapendwa hawa katika hali hii, wasipungukiwe na imani yao ikajengeka katika wewe, katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa familia za wapendwa wetu wa Kongo ambao Bwana wamekuwa ni sehemu ya ushirika wetu. Ninaomba hata katika hali hii Mungu wetu ukawashikilia kila mmoja wao, Jehova asipungukiwe, lakini Mungu wetu ukamuinua. Na kushukuru na nakuabudu Jehova kwa wapendwa wote, nikiomba ya kwamba hata tunapozidi kushiriki kwenye mitandao, Jehova utazidi kutuinua na hata kutubariki. Ni katika jina safi la Yesu Kristo Mungu wetu tunaomba na kukutukuza. Amen, amen, amen. Mungu awabariki sana wapendwa katika jina la Yesu. Basi kwa kipindi hiki, kwa sababu bado tuna madakika kidogo, ningependa nipeane nafasi moja ya ama mbili za ushuhuda kutoka mbali sana, alafu baadaye tuweze kuendelea katika jina la Yesu Kristo. Ningependa nimpe nafasi ya kwanza mpendwa Eliab ukiwa kule.